Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni wakati mwingine tena tunakutana mahala hapa, na hasa ukimwona pembeni yangu yupo Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Bila shaka tunataraji kwenda kupata yale yaliyokuwa mazuri na kupata ilmu iliyokuwa bora, hali kadhalika kwenda kunufaika kutokana naye Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, mwamba huyu ambaye kwa sasa tupo naye hapa, na kwa muda huu tupeleke salamu kwake, na baada ya hapo tukajue je, kuna muendelezo wa jambo gani na hilo jambo linatufaa kwa namna gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wakati huu ni wakati kwa ajili ya salam kwa sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali mwalimu?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia dada yetu dada Isabela katika ardhi ya Ufaransa, tayari yeye amejiunga rasmi katika dua hii, yeye pamoja na familia yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Bishara njema kwako ewe ndugu yangu biidhnillah.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, bishara njema ndiyo hii sasa imekufikia. Kubwa zaidi ni kuchukua tu fursa na kufanya maamuzi. Hicho ndiyo kitu pekee ambacho kitakupa natija. Kama ilivyo kawaida, leo pia nitakuwa na maswali ambayo nitarejesha tena kwa sababu Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na baada ya hapo tutajua, maana kipindi cha mwanzo tuliona kwamba zile hatua za adhana, kila katika kituo cha adhana basi kulikuwa kunaingia aya miongoni mwa aya ambayo ni tukufu kabisa, ambayo ina uzito mkubwa ambao mfano wake tunasema hatujawahi kuona. Sasa ni fursa yako sasa, Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Mi leo nitakuwa pia na swali.
Yalla yalla. Sahih.
Tumeona kwamba dua azana namna ilivyo na utaratibu wake, na tukaona kwamba kuna namba ambayo tuliipata 162.
Sahih. Na mbili, sahih.
Sasa hii namba 162, je, inafanya utaratibu gani? Na je, uzito wa wanadamu au uzito wa jina la mtu kwa namna lilivyo, je, linaweza vipi mtu huyu akaondokana na maradhi? Inawezekana vipi mtu akafungukiwa na biashara zake, mtu aliyodhulumiwa akaweza kulipwa, na yule ambaye anayedaiwa akaweza kulipa? Vipi sasa kupitia dua hii mtu huyu anaweza kwenda kufungukiwa majambo yakawa mazuri na yale mabaya ikawa ni kufuli ya kuyafunga katika hali za aina moja au nyingine?
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ni kweli kabisa katika adhan, lakini kadhalika na katika Ayatul Kursi zikifanya compound ya pamoja, basi kuna matukio makubwa sana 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 yanakwenda kutokea biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wa ta'ala. Naam.
Tuliona katika utaratibu wa adhana moja ina uwezo wa kubeba biidhnillah subhanahu wa ta'ala Ayatul Kursi zisizopungua 162.
102. Naam.
Lakini haya mambo yanakwenda kutokana na jina la kila mtu. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kutokana na jina la kila mtu ndio linatoa thiqalu al-arqam, kwa maana ule uzito wa namba gani ambayo namba hiyo inawezekana ikawa ni hisabul kasri wal jilbi, kwa maana ni namba inayovunjavunja kila aina ya uovu kwa mtu huyo, lakini na kuyavuta yaliyo mema na mazuri kwa mtu huyo.
Naam. Naam. Naam.
Lakini namba hiyo ikawa na uzito wa aljah, ikawa na uzito wa kutengeneza jaha, kwa maana mvuto na hata ponyo katika maradhi ya aina mbalimbali.
Naam.
Lakini ni namba ipi ambayo inakuwa na uzito wa kutengeneza nusra ala al-a'da, kutokana na maadui, wa jilbil habibi ila alhabib, na hata kumvuta mpenzi aende kwa mpenzi wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wa fathil barakati wal khairi, na hata kufungua baraka za aina mbalimbali na hata kheri zilizosheheni matukio bora kwa aina mbalimbali biidhnillah.
Naam. Naam.
Hapa ndipo mahala ambapo nataka nimwonyeshe ndugu yangu kwa nini tunamwambia ni vizuri sana ajisajili katika dua hii na tuyapate majina yake mapema na nia anayoikusudia katika majambo yake ni ipi, ili ikae katika utaratibu uliokuwa bora. Kwa mfano, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, natumia mfano wa jina langu mimi Yusuf biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa mfano mimi ninaitwa Yusuf na ninataka kuitumia adhana Allah subhanahu wa ta'ala anifanyie majambo yangu yawe kwa wepesi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Namna nitakavyofanya, nitachukua jina la Yusuf ambalo lina harufi nne, kwa maana ye, wau, sini na fe, tunapata jina linalosomeka Yusuf biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Sin Yusuf. Naam.
Ili sasa tunaingiza katika qaimat hurufi al-abjadiya, katika mifumo ya harfi za abjad ar-raqmiya, na hasa katika mifumo ya kinamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Abjad. Naam.
Tunakuta katika taaluma ya namba katika hurufu al-abjadiya, ye ni harfu namba 10, tunaandika 10 hapo.
10. Naam.
Na wau nayo tunakuta ni harfu namba 6, tunaandika 6.
6. Naam.
Sini nayo ni harfu namba 60, tunaandika 60.
60. Naam.
Na fe nayo ni harfu namba 80 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
80. Naam.
Ikishapatikana namba hizi tunajumlisha zote kwa pamoja, kwa maana 10 jumlisha 6 inakuwa 16, jumlisha 60 inakuwa 76, jumlisha 80 inakuwa 156 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 76. Naam. 56. Naam.
Hii ndiyo hisabu ya jina langu mimi ninaitwa Yusuf biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Sasa hii hisabu ya Yusuf tukiangalia katika maqati'i al-adhan, kwa maana zile sentesi zinazopatikana katika adhana ni sentesi 12.
Naam.
Kwa hiyo tunachokifanya, hii namba 156 iliyotokana na jina la Yusuf, tunachokifanya tunaigawanya kwa 12 ambayo ni katika zile maqati'i za adhana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 12. Adhana. Naam.
Tukigawanya kwa 12, hisabu yote inakwisha. Maana yake kimaarifa tunasema hii ni namba 12 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kwa kuwa ni namba 12, tunakwenda kutazama katika maqati'il adhan, zile sentesi za adhana. Sentesi namba 12 ni ipi?
Naam.
Tunaikuta ni sentesi ambayo inasomeka la ilaha illa Allah, sentesi namba 12.
12. Naam.
Lakini kadhalika hii hisabu ya Yusuf ambayo ni 156 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunachokifanya tunaigawanya tena kwa 12 katika idadi ya maqati ya ayati al-Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na 6. Naam.
Tutapoigawanya katika mazingira kama haya, tunaipata inakwisha yote. Baada ya kwisha, tunasema hisabu ya Yusufu ni namba 12 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
12. Naam.
Kwa kuwa ni namba 12, maana yake ni maktaa ya mwisho katika Ayatul Kursi inayosomeka wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyul azim. Hapa tushapata maqati mbili, maktaa ya adhan na maktaa ya Ayatul Kursi, lakini hii ni kwa jina langu mimi Yusuf.
Naam. Ayatul
Wewe kutokana na mfumo wa jina lako namba zitabadilika, na kutokana na mfumo wa jina lako maqati nazo zitabadilika.
zitabadilika.
Ndio maana tunakushauri mapema kabisa, jisajili nasi ili tuyapate majina yako kwa haraka, tuyaweke katika utaratibu ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini sasa katika mujibu wa maalumat tunasema maktaa hii ya 12 katika adhana inayosomeka la ilaha illa Allah, hadha almaqta'u yataallaf min thani ashara harfa. Hii maktaa imeambatana au Mwenyezi Mungu ameijalia imetengenezeka kutokana na harufi 12 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Andika namba 12, tunatafuta yani thiqalul hisab, uzito wa hisabu au namba ambayo kwayo biidhnillah, kwa mimi Yusuf kupitia adhan mambo yangu mengi yatakwenda kuwa vizuri biidhnillah, kama jinsi ambavyo wewe ndugu yangu unayetufuatilia hivi sasa jina lako kama tutaliweka katika taratibu bora kupitia adhan, mambo yako yatakwenda vizuri kabisa biidhnillah.
Naam.
Na ndio maana tunakuambia tupigie simu au kututumia ujumbe kwa namba hizo unazoziona kupitia katika WhatsApp, alafu nasi tutakupa utaratibu gani wawe kujiunga nasi ili tushiriki pamoja katika dua hii, majina yako yakiwa yamekaa katika utaratibu bora katika dua hii ya adhan itakayokwenda kufanyika mnamo siku ya Alhamisi ya tarehe 27 mwezi huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Jisajili mapema ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tumeona ina harufi 12, lakini kadhalika katika Ayatul Kursi maktaa ya 12 inayosomeka wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyul azim.
Naam. 12. Naam.
Hii nayo hadha almaqta' yataalafu min 27 harfan, na maqta hii nayo imeambatana au imetengenezeka kutokana na harufi 27 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 7. Naam.
Majmuu hisabi hadhaini maqta'ain, ukijumlisha hisabu ya maqta hizi mbili, kwa maana hisabu ya harufi ya maqta ya mwisho ya adhana inayosomeka la ilaha illa Allah na hisabu ya harufi za maqta ya mwisho inayosomeka katika Ayatul Kursi inayosomeka wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyul azim, ukijumlisha kwa maana 12 jumlisha 27, hisabu inakuja 39 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Yaudu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. 12 jumlisha 27 39. Naam.
39 hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii ndiyo namba yenye pawa na uzito wa hali ya aina yake kwa mimi Yusuf, iwapo nitahitaji kuitumia adhana ili majambo yangu yafunguke, neema itawale, kheri iwe nyingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Nini maana ya thiqalu hadhihi al-arqam, uzito wa namba hizi? Nawe pia ndugu yangu, uzito wa namba zako ni tofauti na namna ulivyo uzito wa namba zangu katika adhan, na ndio maana tunakushauri jisajili pamoja nasi haraka, tuyapate majina yako haraka, tuyaweke katika uzito wa namba haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mnamo tarehe 27 tukienda kufanya dua, basi bila shaka na yako yatakwenda kwa wepesi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Katika hali namna hiyo. Sasa hii namba 39 kwangu mimi Yusuf tunasema fi kulli adhan.
Na 9.
Maana yake sasa tukihitaji mambo yangu mimi Yusuf yawe vizuri kwa kupitia adhana, maana yake tutafanya adhana 12.
Naam. Naam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka mwisho pale.
Naam.
Hii ikifika mwisho inakuwa ni adhana moja.
1
Baada ya kufanya adhana moja, uzito wa harufi zangu maana yake ni nini? Nitasoma Ayatul Kursi kwa hisabu isiyopungua mara 39 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
39. Subhanallah.
Kila adhana moja inabeba uzito wa Ayatul Kursi 39, lakini hii ni kwangu mimi ninayeitwa Yusuf.
Naam. Na 9.
Dada Isabela hisabu itakuja nyingine, ndugu yangu Sheikh Fadhil hisabu itakuja nyingine, kaka Shaaban hisabu itakuja nyingine, na wengine wengi hisabu lazima ije tofauti biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa hiyo katika kila adhana kwangu mimi itasomwa Ayatul Kursi 39.
39.
Nini maana ya 39? Kimaarifa na kiujuzi tunasema hisabul kasri. Hii ndiyo namba ya kuvunja vunja uadui, ya kuvunja vunja mabaya, ya kuvunja vunja madhara, ya kuvunja vunja nuksi na mikosi na mabalaa ambayo huenda yangenifika lau kama nikifanya utaratibu huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mabalaa yatapita mbali sana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika waljilb, na hii ndiyo namba yenye uzito wa kunitengenezea mvuto biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa watu, kwa jamii yangu, kwa kazi zangu na mfano wa hayo biidhnillah. Nawe namba yenye uzito wako biidhnillah, kama inawekwa katika utaratibu wako, mazuri yanakwenda kutokea upande wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Waljah, na inatengeneza jaha, kwa maana kuwa na mvuto, kukubalika, kuheshimika na kuonekana mtu bora katika umma na jamii yako. Lakini washifa, na hii ndiyo namba yenye uzito wa ponyo zidi ya maradhi ya aina mbalimbali, kwa maana kwangu namba hii ina uwezo wa kuvunja vunja, kutegua tegua, kuondosha ondosha na kumaliza kikamilifu madhara ya kishetani na hata matatizo ya kichawi na hata yale yanaitwa maradhi ya kibaiolojia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Kwako itatoka uzito wa namba yako itakuwa ni mwingine kabisa, haufanani na uzito wa namba yangu mimi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa nasri ala al-a'da, lakini kadhalika uzito wa namba hii kwangu mimi ndio uzito ambao bila shaka umesheheni pawa na nguvu yenye kuweza kuninusuru kutokana na maadui wenye nguvu na wenye dhamira ya kutaka kunidhuru katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Au nyingine.
Kwako pia itatoka uzito wa namba yako, na ndio maana tunakuhitaji ujisajili mapema, tupate majina yako mapema, tuyafanyie kazi mapema biidhnillah, ili nayo tuyaweke katika namba yenye uzito wa hali ya aina yake, ili majambo yako yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika wajilbil habibi ila alhabib, na hii ndiyo namba yenye pawa na uzito wa hali ya juu.
Naam.
Iwapo kama nitataka mpenzi au kipenzi changu kije, yani atoke huko alipo, kama kanikimbia nataka aje sasa kwa mahaba na mapenzi na utfi, lakini kadhalika kukubaliana na kuheshimiana pia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu. Naam.
Hii ndiyo namba yenye uzito wa hali ya aina yake kwangu mimi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hasa pale ninapoitumia adhan katika kusuluhu mashakili yangu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika wa fathil barakati wal khairi, lakini kadhalika hii ndio namba yenye pawa na uzito wa hali ya aina yake katika kufungua baraka za aina mbalimbali, katika kufungua neema za aina mbalimbali na hata kheri za aina mbalimbali.
Naam. Mbali mbali.
Kwangu mimi uzito wangu Katika maqati'il adhan, katika adhana pamoja na Ayatul Kursi ni uzito uliokaa katika namba 39 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
39.
Hivyo kama nitafanya utaratibu huu na nikamwambia Allah, ya Rabbi nina kadha, ya Allah niondolee kadha, ya Rabbi nashtaki kadha, Mwenyezi Mungu atanijalia yangu yatakwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili nawe yako yaweze kwenda katika taratibu za uweza namna hii katika dua hii ya adhana. Jisajili mapema, kuna sadaka maalum ili ujisajili mapema biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Na lau kama utaweza kujisajili alafu baadaye ukawa na uwezo wa kuweza kufanya mchakato wa kupatikana mnyama, kwa maana ukawa na uwezo wa kupatikana thamani ya kupatikana mnyama atakayechinjwa tarehe 27 katika dua hii, subhanallah, wewe majambo yako yatakwenda vizuri zaidi na mambo yatakuwa katika mustawa uliokuwa bora. Hebu fikiria jina lako linawekwa katika uzito wa hali ya aina yake, alafu linafanywa utaratibu wa hali ya aina yake.
Naam.
Wallahi, Mola wetu ni msikivu, na hasa mambo yakifanywa kwa ujuzi na utaratibu wake, mambo huwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jisajili nasi hivi sasa kwa kupitia namba hizo unazoziona, tupigie, tuwasiliane, tukupe utaratibu, utekeleze haraka, kwa sababu kuna orodha ya watu wachache tunaowahitaji, ili nawe uwe ni miongoni mwa hao wachache biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, tunasema kwa sasa fursa ndiyo hii, mlango uko wazi, usisubiri mlango kufungwa. Ukishafungwa maana yake wewe tayari umefeli. Tunakwambia fursa ya dua hii ya adhana ambayo iko sambamba kabisa na Ayatul Kursi sasa ni fursa kwako. Tumia nafasi hii ili ujiweze kujisajili katika nafasi hii ya dua hii ambayo ni mujarrab sana, haijawahi kufanywa isipokuwa majibu kwa wanaofanyiwa yanapatikana kwa wepesi zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwambia kwamba muda ndio huu, tumia namba hizo unazoziona kutafuta ili uweze kupewa utaratibu wa namna gani sasa unaweza ukajisajili katika dua hii, kwa kuwa watu wanaohitajika ni wachache na tayari watu wakisikia jambo hawai wazembe. Tayari tuna orodha ya watu tuko nao na taratibu zao zinaanza kufanyiwa.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hii napenda tu niwakumbushe, dua hii inapiga sehemu zote.
Naam. Naam.
Kuna watu wana kesi mahakamani, zimewazonga zile kesi, basi hapa ndio mahala mujarrab pa kumaliza mashakili yao.
Naam.
Kuna watu wamedhulumiwa, madhalim hawataki kuwarejeshea haki zao, basi hapa ndio mahala mujarrab sana.
Naam.
Lakini kuna watu wanawadai watu, lakini hao wanaodaiwa hawataki kulipa madeni, basi hapa ndio mahala mujarrab sana. Kuna watu wamekimbiwa na wake zao, kuna watu wamekimbiwa na ume zao, na mfano wa hao.
Naam.
Kuna watu wanafanyiwa madhila ya kila namna na wafanyakazi wao au na mabosi wao. Basi hapa ndipo mahala pazuri sana, tukizipata zile namba mujarrab kabisa zenye uzito kutokana na jambo lako, subhanallah, na Allah akatujalia kheri, mambo yatakwenda vizuri kabisa biidhnillahi alkarim.
Naam. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, tumekumbushwa kabisa kwamba sasa ni fursa ambayo hautakiwi kuipoteza. Kama katika vitu muhimu basi ni ahamu, ni zaidi ya muhimu namna jambo lilivyo. Wewe ikiwa una madeni yamekuzonga, fursa ndio hii, tumia fursa hii ili ubaki huru. Ikiwa wewe una kesi mahakamani, fursa ya kubaki huru dhidi ya kesi hiyo ndio wakati huu. Chukua hatua tu, mambo yaweze kwenda vizuri. Una biashara zimekuwa haziendi katika utaratibu ambao unaotakiwa, ni wewe kutuma majina yako na hiyo kazi yako unayoifanya ili mambo yapange katika utaratibu wake ulivyokuwa na mambo yaweze kwenda vizuri katika utaratibu ambao bila shaka tunaamini kheri, salama, mafanikio yatapatikana, hasa kwa wale ambao watakaochukua nafasi ya kujisajili pamoja nasi. Dua hii inafanyika tarehe 10, tarehe 27 siku ya Alhamisi. Hivyo muda ni mchache sana, watu wanaotakiwa pia ni wachache. Chukua fursa muda huu, chukua maamuzi, wala usijifikirie mara mbili mbili, kwa sababu ukijifikiria mara mbili mbili mara nyingi huwezi kulifanya jambo, isipokuwa sema nafanya, na bila shaka uwezo wa kufanya utakuwa nao. Chukua nafasi hii ili uweze kujisajili. Namba zetu ndio hizo, tupigie au tutuma ujumbe kwenye WhatsApp namba ili uweze kutupata na upewe utaratibu, kwa sababu dua hii ina swadaka maalum. Swadaka hiyo itaambatana pamoja na dua yetu.
Hiyo. Kwa hivyo fanya jitihada hizi, nawe uwe ni mmoja katika watu ambao watakuwa wamejisajili katika dua hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na tunataraji kuona mafanikio, kheri, amani, salama, mambo kuwa katika hali iliyokuwa bora. Dua hii itafanyika katika chaneli yetu hii live kabisa tarehe hiyo, tarehe 27 mwezi huu wa 10, siku ya Alhamisi. Kwa hiyo endelea kutufuatilia ili uendelee kupata mambo yaliyokuwa mazuri. Tumeona uzito wa jina la Sheikh la Yusuf, namna ambavyo uzito wake, lakini wewe una uzito wako na wewe pia utaratibu wako, una majambo yako yaliyokuzonga kwa utaratibu wako. Hivyo kwa jambo lako hilo hilo ndivyo namna ambavyo kwa jina lako hilo hilo ndivyo ambavyo litakavyoweza kufanyiwa utaratibu huu. Uzito wako utatafutwa kikamilifu na mambo yatakuwa ni mazuri. Tunakwambia kuendelea kuwa nasi, kubwa zaidi jisajili katika dua hii kwa sadaka hiyo ambayo tutakayoweza kuambiwa na mambo yatakuwa ni mazuri. Tunasema mwisho darasa hili ndiyo mwanzo na mwendelezo wa darasa zinginezo. Hivyo endelea kuwa nasi katika chaneli yako hii bora kabisa, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwani, ili uendelee kuvuna mambo yaliyokuwa mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.